Hello, welcome back. This is English and Swahili. Leo tutaenda kusoma would na jinsi ya kuunda sentensi nyepesi sana. Tuanze na namba 1. Ninavyosoma tafadhali na uwe rudia baada yangu ili iweze kukusaidia na wewe kuweza jinsi ya kutamka na kuiongea, lakini pia mdomo, lips uweze kuzoea haya maneno ya Kiingereza. Ndivyo jinsi watu wanavyofanya practice. Tuanze namba 1. I would like. I would like. I would like. Ningependa. 2. We would like. We would like. Tungependa. 3. He would like or she would like. Angependa. Manake she ni yeye wa kike na he yeye wa kiume. Kwa ukisema she would like, manake yeye anapenda. Badala ya kutaja Asha, basi umetaja nani? She, umesema yeye. Number 4, they would like. They would like. Wangependa. They ni wao. Number 5, I would like hot tea. Ningependa chai ya moto. Sawa, hapo ni ya moto. Number 6, I would like cold water. Ningependa maji ya baridi. Ya baridi. Number 7, I would like some food. I would like some food. Number 8, I would like the bill, please. I would like the bill, please. Ningependa bili tafadhali. Number 9, I would like one bus ticket. I would like one bus ticket. Ningependa tiketi moja ya basi. Number 10, I would like to learn Swahili. I would like to learn Swahili. Ningependa kujifunza Kiswahili. Si ndio guys? So ukisema I would means ningependa, ninge. I would, ninge. Okay? Yes, number 1. I would like to read this book. I would like to read this book. Ningependa kusoma kitabu hiki. 2. I would like to work in Kenya. I would like to work in Kenya. Ningependa kufanya kazi Kenya. I would like to speak Swahili well. I would like to speak Swahili well. Ningependa kuzungumza Kiswahili vizuri. 4. I would like to know your name. I would like to know your name. Ningependa kujua jina lako. I would like to know where you live. I would like to know where you live. Ningependa kujua unaishi wapi. 6. I would like to visit Tanzania. I would like to visit Tanzania. Ningependa kutembelea Tanzania. 7. I would like to visit Zanzibar. I would like to visit Zanzibar. Ningependa kutembelea Zanzibari. 8. I would like to buy this shirt. Ningependa kununua shati hili. Tisa. I would like to buy these shoes.
Ningependa kununua viatu hivi. Number 10. I would like some coffee.
Karibu sana, subscribe kwenye somo hili ili huwe wa kwanza kuangalia somo linalofuata.
Okay, welcome guys. Number 1. I would like some juice. Ningependa juisi. 2. I would like some milk. Ningependa maziwa. 3. I would like some bread. Ningependa mkate. Guys, naweka link ya hapo kwa yoyote yule atakaye kuwa anahitaji kitabu. Sasa unahitaji kitabu PDF nakala, basi ni ofa, nimewapa ofa. Nenda kwenye description kule nilipoweka maelezo description, angalia link. Ni kwa waliopo Tanzania peke yake ndo watakaoweza ku download kitabu hicho. Kama uko nje ya Tanzania, kuna namba yangu ipo kwenye hiyo link. Ukishabonyeza link, kuna namba utakuta huko, basi utachukua ile namba. Alafu kama wewe uko Kenya utanitumia meseji, kama uko wapi nje ya nchi ya Tanzania utanitumia meseji and then nakupa maelekezo jinsi ya kuipata wewe ambaye uko nje. Lakini hii ni ofa kwa walioko Tanzania. Twendeni kwenye description guys, baada ya kuangalia video mpaka mwisho. I would like, number 6, I would like to go to the hotel. Ningependa kwenda hotelini. 7. I would like to travel tomorrow. Ningependa kusafiri kesho. Number 8. I would like to ask a question. Ningependa kuuliza swali. Namba 9. I would like your help. Ningependa msaada wako. 10. I would like to meet you. I would like to meet you. Ningependa kukutana nawe. Number 1. I would like to buy this. I would like to buy this. Ningependa kununua hii. Ningependa kununua hiki. 2. I would like to buy that. Ningependa kununua kile. 3. I would like to eat now. Ningependa kula sasa. 4. I would like to drink water. Ningependa kunywa maji. 5. I would like to take a taxi. Ningependa kupanda taxi. 6. I would like to go to the market. Ningependa kwenda sokoni. 7. I would like to go to the bus station. Ningependa kwenda stendi ya mabasi. 8. I would like to pay by cash. Ningependa kulipa kwa pesa taslim. Namba 9. I would like to pay by card. Ningependa kulipa kwa kadi. 10. I would like a cheaper one. I would like a cheaper one. Ningependa ya bei nafuu zaidi. 11. I would like a bigger one. I would like a bigger one. Ningependa kubwa zaidi. Guys, naomba uniambie kwenye comment kama unataka kujifunza zaidi, yani could, who, I mean could, should, might na zinginezo ambazo wewe unapenda. Je, niambie kwenye comment. Somo linalofuata ungependa kujifunza ipi? Somo gani zaidi?